Na niseme ukweli, mengine hayakutekelezwa kwa sababu yanahitaji ujasiri. Mageuzi si lele mama, yanahitaji ujasiri, na ujasiri unaweza kutoka mahali pamoja tu, hauwezi kutoka kwa waziri. Kwa waziri wewe si una wizara yako, lakini si lazima uende wizara nyingine. Wizara ya fedha utakwenda, TAMISEMI utakwenda. Ujasiri lazima utoke kwa mkuu wa nchi, angalie katika vipaumbele vyake, aseme hili pamoja na kila kitu ambacho kitatugharimu, twende na hili. Kwa hiyo baada ya kupitia na kuyaona yale, na watu wakasikiliza na wakakubali, wakatuambia, wakasema kwa kweli haya twende nayo. Yale ambayo tumeboresha ya kwenda na dunia sasa hivi, sijui artificial intelligence, hayo mambo ya big data na kadhalika, kuyaingiza mambo ya tehama, kusisitiza zaidi, kuangalia mapungufu yalikuwepo hasa kwenye mitaala. Mtoto anamaliza darasa la 7 Kiingereza anapiga anaangukia chini. Lakini mtoto akikaa pale Zanzibar tu anapokea watalii siku mbili tatu nini, anaongea Kiingereza. Amekaa shuleni Kiingereza kinamshinda. Hayo tuliyachambua inakuwaje? Kwa hiyo baada ya kufanya vile tukaona ni sera ile tunaiboresha, lakini hatuibadilishi kiasi cha kuwa na sera mpya. Kwa hiyo ni sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023. Sana sana tunaweza tukasema tu ni sera ya elimu na mafunzo, tukaishia hapo, baada ya kuwa na maneno mengi ya kuzunguka. Mtatuachia hayo sisi kuyazungumza kule. Imepita. Mitaala imefanywa kazi kwa mara ya kwanza kwa namna ambayo ni shirikishi, tumepeleka mbali mpaka kwa wabunge, tumekaa nao na kuwapitisha, na jumuiya imeshiriki kama ulivyosema mwenyekiti, viongozi wa dini, mashehe wa mkoa yote tulikaa nao, tulikaa na maaskofu walikuwa wanakuja. Nakumbuka siku moja naingia kwenye kikao kuangalia, namuona Askofu Kilaini yumo mle ndani amekaa, kwa sababu tumealika dini, amemwambia amekuja pale. Tumefahamiana na viongozi chungu mzima kipindi hicho kwa sababu tulishirikisha. Kwa hiyo tumepata nini huko mwenyekiti? Sikuchukulia muda mrefu sana. Kwenye sera makubwa ni kwamba mfumo wetu wa elimu ni elimu ya lazima ya miaka 7 ambayo ni elimu inaitwa ya msingi. Elimu ya lazima ya miaka 7 ambayo ndiyo elimu ya msingi. Ile sera ya 2014 inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Baada ya kuongea na watu na kila kitu, wamesema twende na elimu ya lazima miaka 10. Kwa hiyo sasa muda wa mtoto kukaa shuleni kwa amri, kwa lazima, apende asipende, tunaondoka miaka 7 tunaenda miaka 10. Na hivyo ndivyo wamekuwa wakifanya wenzetu Zanzibar. Na leo nimefuatilia kidogo Zambia, wanabadilisha, wanaenda hivyo hivyo tunavyokwenda. Lakini sasa katika miaka 10 tumeitenga maeneo mawili. Elimu ya msingi miaka 6, elimu ya sekondari ya chini miaka 4. Kwa hiyo usisikie mtu akisema wamepunguza elimu ya msingi kutoka miaka 7 kwenda miaka 6. Mwambie ndio, lakini elimu ya lazima imetoka miaka 7 kwenda miaka 10. Elimu ya msingi tumepunguza kwa sababu tumedecongest. Tumeondoa kurudufu rudufu mambo. Tumepunguza baadhi ya vitu, tumepunguza uzito. Tunataka mtu akisoma kwa mfano anasoma Kiingereza, asome Kiingereza cha kuongea kabla ya kanuni sana, present participle tense na kadhalika. Mambo muhimu sana. Yaani ajifunze communication. Alafu anakwenda na kanuni huko mbele ya safari. Lakini wakati tumepunguza ule mzigo na kuondoa kujirudufu rudufu, mliosoma mnakumbuka kuna kitu kingine darasa la kwanza unakuta, la pili unakuta, la nne unakuta hicho. Tumeondoa, tumesema hiki kikae wapi, darasa gani kiingie na kifundishwe kieleweke, tusirudie rudie sana. Okay? Lakini pamoja na kupunguza, tumechopeka baadhi ya vitu. Kwa mfano taaluma ambayo inamjenga mwanafunzi kitehama imechopekwa, yani embedded katika masomo kadhaa, kumpa ile fikra mantiki ya kuanza kufanya programming, wanaita coding, imechopekwa humo, kila katika somo hili limewekwa hivyo. Akimaliza kidogo anaweza akaenda akaingia katika masuala ya programming haraka. Lakini tumetoa fursa kwa shule ambayo inaweza kupata mwalimu kufundisha masomo ya ziada ya lugha. Mtoto akiwa mdogo anaweza akachukua lugha kwa hiari, ni sio somo la lazima. Kwa hiyo Kifaransa, Kiarabu, Kichina vitakuwepo kwa hiari, sio lazima.
Yupo mwalimu pale, unataka mwanao ajifunze Kiarabu kama lugha, inaweza kumsaidia kiuchumi, inaweza kumsaidia kwa imani yake. Kukawa na mwalimu, na tutapenda tu na walimu, anaweza akachukua Kiarabu kama somo la ziada na sio somo la lazima. Kichina, uchumi wa dunia sasa hivi, China inavyokwenda huko, Kifaransa, utalii. Kwa hiyo miaka 6 shule ya msingi atafanywa tathmini. Halafu baada ya hapo anaendelea form 1, form 2, form 3, form 4 kwa lazima. Baada ya miaka 10 tunapenda kila mtu aendelee kusoma. Lakini sio kwa mjeledi tena. Ila tutakuwa tunashawishi, endelea kusoma, nenda high school, nenda polytechnic, nenda chuo cha ufundi na kadhalika. Sasa katika kusoma kule, elimu ya msingi ni basic, yani ni more than basic, yani kwa sababu inakujenga foundation, inakujenga foundation. Ukimaliza form 6, darasa la 6, ukimaliza darasa la 6, ukifika sasa unaenda sekondari, utaona kuna njia panda pale. Utasimama pale unaambiwa huku umepunguziwa sana masomo ya darasani. Huku yako huko mzigo kidogo, additional mathematics nini yako my trigonometric unaweza kukutana nayo huku. Huku ukienda tunaita elimu ya amali. Yako masomo ya darasani ya kitaaluma taaluma, elimu ya amali. Sasa hivi kuna choice 60 zile zinazofundishwa VETA zimo, unachukua huko unachotaka kusoma. Mimi nataka kusoma ufundi magari, utafundishwa ufundi magari na utasoma yale masomo mengine. Ukifika form 4 unapewa zako cheti cha form 4, na hapo hapo unapewa cheti, watu wanakiita cha VETA, tunatoa NACTVET, unapewa kile cheti. Kwa hiyo ukitoka pale garage inaweza kukuajiri hapo hapo, kwa sababu lazima utoke huko miaka 4. Miaka 4 unafundishwa. Sasa jamani, usipoelewa hapo inakuwaje tena? Unaweza ukawa unaenda kujifunza muziki, elimu ya amali. Na amali ni nini? Amali ni kile ambacho sasa hivi tunakiita elimu ya ufundi na ufundi stadi. Sasa hata umwambie mtu vipi, ukishaweka neno ufundi, ufundi stadi ni pamoja na mapishi, muziki, lakini watu ufundi wanaangalia nyundo tu na msumari. Sasa unaona hii watu hawaelewi, anaenda kujifunza ufundi kupanga matofali. Amali ni neno tumetohoa kutoka Arabuni, liko kwenye kamusi sanifu ya Kiswahili. Wenzetu wa Zanzibar walianza kulitumia mapema. Ni mafunzo ya kazi. Kwa hiyo muziki utajifunza kujua muziki huo, lakini unaweza sasa ukawa mwanamuziki ukapiga ukajiajiri, au ukaajiriwa ukafanya kazi kama hiyo. Utajifunza nota, utajifunza kupiga vyombo na kadhalika. Unaweza ukafanya mafunzo ya amali michezo, mafunzo ya amali kilimo, mafunzo ya amali uhandisi. Sasa zile Tanga Technical School, Ifunda Technical School, Bwiru Technical School, Moshi Technical School. Sasa yale ni mafunzo ya amali uhandisi, na yale tutaanza nayo. Kwa kutoka kule umekamilika, na zamani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo pale njia panda ni utaenda ama huku au utaenda kwenye elimu jumla. Ukaenda ukafanya mambo mengi, ukasoma na historia na nini. Yako masomo ambayo yatakuwa lazima utapita huko utakwenda. Alafu mkifika form 4 wewe elimu jumla unapata cheti chako cha form 4. Unaweza ukaenda high school miaka 2. Baada ya hapo chuo kikuu miaka 3.5 au ukaenda polytechnic na kadhalika. Mafunzo ya amali ukimaliza form 4 una vyeti viwili, cha kuajiriwa na cha form 4. Yaani una ufundi, una ujuzi kazi. Ambapo rais wetu aliahidi bungeni kuzingatia elimu ya ujuzi. Ndio hilo tumelitafsiri sana ni mafunzo ya amali. Form 4 ukifika unakwenda high school miaka hii 3. Ukimaliza diploma unaajirika kabisa kwenye diploma hiyo. Hao wengine high school miaka 2. Mnaokumbuka tulikuwaga na high school Mkwawa pale, ndugu yangu. Ilikuwa miaka 3 unapata diploma ya ualimu na cheti cha form 6. Sasa hivi na sisi tutakuwa na mtindo huo, mafunzo ya high school unakwenda na unaweza kwenda mpaka PhD. Kwa hakuna kunyanyapaa mafunzo ya amali kabisa. Unaweza ukaenda vocationalized PhD. Unaweza ukaenda mpaka kule. Kwa hakuna mtu kusema mimi na elimu jumla, elimu jumla sawa, hatujaikataa. Na elimu amali sawa, hatujaikataa. Hakuna iliyo bora kuliko nyingine. Ni choice yako, au sio bwana?
Kama ilivyo Simba na Yanga. Mwana Yanga nadhani Yanga nzuri zaidi na anakosea kweli kweli. Mwana Simba naamini Simba bora zaidi na hapo nadhani anapatia. Lakini huwezi hata mshindani mpaka kesho hamwezi kuelewana. Alienda mafunzo ya amali ameenda kwa sababu anapenda mafunzo ya amali. Elimu jumla anaenda kwa sababu anapenda, hakuna cha kusema hii ni bora kuliko hii. Tunataka kuliondoa hilo. Mwenyekiti, utanisamehe kidogo hapa nitakwenda hivi. Na najua kwa sababu nalisema hili kwa sababu nyinyi mna shule. Na kuna kitu nitataka kuwashawishi mfanye na kupitia kwenu kushawishi jumuiya nchi nzima, na nishaongea na mwenyekiti wa taifa. Nishazungumza naye. Tulikubaliana siku moja tutakaa tuzungumze. Kwa hili ni fursa yangu ya kulisema hili kama wadau wakubwa wa elimu. Kwa hilo ndio kubwa. Mitaala imetengenezwa kwa maana hiyo. Sasa siendi sana kwenye mitaala. Kwanza mitaala tulianza kuchukua kwa mafunzo ya amali ni mitaala ambayo tunayo tayari, imeidhinishwa na NACTVET, Baraza la Ufundi na Ufundi Stadi. Tutalibadilisha jina tu, litaitwa Baraza la Mafunzo ya Amali Tanzania. Kwa hiyo mitaala ni ile ile tutaitumia na tutakuwa tunaendelea kuiboresha, kwa sababu swala la mitaala sio sera. Sera lazima idumu kwa muda mrefu. Mitaala inabadilishwa kiufundi kwa hali inavyokwenda. Kwa huko ndio tunakwenda kwenye mabadiliko. Sasa kalenda ya utekelezaji, na hili ni muhimu nilisema, kwa sababu nasema ukweli, kila mahali ninapopita nakutana na mtu ambaye siwafahamu kabisa. Mnachofanya kwenye elimu bwana, Mungu awabariki, mnafanya mambo makubwa sana, kama ulivyosema mwenyekiti sana. Airport jana, kila mtu nakutana naye wanasema hilo. Sasa ningependa nieleze tutakavyotekeleza ili watu wasije waseme baada ya mwaka sasa, kumbe yalikuwa maneno matupu haya. Ni muhimu tujue tunakwendaje. Je, haya mageuzi tunayatekeleza kwa mkupuo au kwa awamu? Tulikataa kutekeleza kwa mkupuo. Na tumejifunza kwenye nchi, wakati tunafanya hii kazi tulipeleka timu zetu kwenye nchi ambazo walifanya wakashindwa vibaya sana. Na tumepeleka kwenye nchi ambazo walifanya wakafanikiwa vizuri sana. Na moja kati ya vitu sababu za kushindwa ni kujaribu kuchukua kila kitu na kukifanya kwa wakati mmoja, Big Bang. Pam, kila kitu. Kwamba haya mwakani mitaala mipya shule zote. Hapana. Tumeamua kwenda kwa awamu. Tutaenda kwa awamu katika dimensions mbili. Tutaenda kwa awamu kwa madarasa yatakayoanza na mitaala mipya, na tutaenda kwa awamu kwa shule tutakazoruhusu zitoe mafunzo ya amali. Nianze na mafunzo ya amali. Tutakuwa na uchoyo mkubwa sana katika kulinda hadhi ya zile shule ambazo zitatoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo ili tutoe kibali kwamba shule hii itoe elimu ya amali, tutataka tujihakikishie mambo yote muhimu yamekamilika, ili mtoto asiende kule wazazi waseme wanatubabaisha tu, ameenda kufanya muziki, amerudi hapa hajui kucheza piano, hajui kusoma nota, hajui chochote. Michezo gani? Hamna uwanja pale, hamna vifaa vya michezo, hamna nini. Mapishi, hamna jiko, hamna hata vifaa vya kupikia, anaenda kujifunza nini mwanangu? Uhandisi, hamna karakana, hamna vifaa vya karakana. Kwa hiyo mafunzo ya amali tutaanza kidogo sana, alafu tutaenda tukiongeza. Tutakuwa waangalifu kweli, ni shule ipi tutaiendoza, wewe toa mafunzo ya amali. Kwa hiyo pamoja na matumaini makubwa, na ningeomba kupitia kwenu baraza hili mjue tutaenda kwenye mafunzo ya amali taratibu, tutajifunza, afu tutaongeza, afu tutaongeza. Mimi wakati tunaanza mageuzi haya kwenye timu tulikuwa tunakaa nayo, nilitaka 70% ya sekondari ziwe na mafunzo ya amali. Wakaniambia wewe hizo spidi zako hizi utagonga ukuta tu, utoboi. Tukafanya resource assessment requirements na kila kitu, nikakubali, nikasarenda. Sasa bora uanze hata kama ni 2%, halafu unaongeza, kitakuwa kitu cha uhakika, lakini lazima uwe mvumilivu. Na ndio maana nimesema matumaini haya ni vizuri nikaelezea yasiondoke sana kwenye uhalisia. Halafu baadaye watu wakasema tuliambiwa bwana, lakini mbona hatuoni chochote? Ukweli ndio huo. Kwa hiyo tutaenda kwa awamu dimension mbili nimesema. Moja, mafunzo ya amali tuta control. Tuta control. Shule zipi? Sasa hivi tunaangalia budget ili zile shule ambazo zilikuwa zinaitwa technical school.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Desemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.